E bana, pesa ambayo amelipwa Diamond Platnumz ili kuweza kuperform katika kampeni za kisiasa nchini Kenya, ambapo ilikuwa ni hitimisho, zimezua gumzo kubwa sana, na niko na jumla ya pesa yote ambayo amelipwa Diamond Platnumz hapa, ambayo naamini nitakujulisha, lakini ningetamani pia ndugu zangu kutokea Kenya muweze kunijuza kutokea +254 Kenya hapo, tuweze kujulishana juu ya hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Nisema pia niko na ujumbe wa ndugu yangu Eric Omondi kwa kile ambacho amekiandika hapa, nitakujulisha pia ni kitu gani ambacho amekizungumza bana, kwa sababu Eric Omondi pia ni moja kati ya mabraza ambao wametokwa na povu kubwa sana. Kwa nini Diamond Platnumz alipo pesa mingi kiasi hiki? Yani kwa nini? Lakini nimependa kwa sababu Eric amebase kwenye ukweli. Kwanza amekubali kwa ukubwa wa Diamond Platnumz, lakini hii ni challenge ambayo pia anawapa ndugu zetu wa Kenya kwenye kupambania mziki wao ili basi waweze kupata vitu vikubwa kama hivi hapa. Hii pesa ndiyo changamoto na maumivu kwa Wakenya walio wengi kwamba inawezekana vipi kupitia hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Nafikiri tatizo lilianzia pale ambapo kwanza lile bata ambalo amelikula mtu mzima Simba baada ya kuonekana akitokea South Africa kwenda kuperform kwenye hizi kampeni za kisiasa kutokea Kenya, na baadaye akapanda private jet kurudi South Africa. Watu wakajiuliza hii show anayokwenda kuifanya Diamond Platnumz amelipwa pesa kiasi gani mpaka anafanya yote haya ambayo anafanya Mkurungwa? Bwana, niko na hii gharama hapa, sema inahitaji kidogo jitulize kisaikolojia ili basi tuweze kujuzana hapa. Bana, Diamond Platnumz anapokuambia hafanyi show chini ya milioni 80 60, uwe unaelewa anamaanisha nini. Ndio maana ana uwezo wa kukodi hiyo ndege akatoka South kwenda Kenya na kurudi tena South. Unajua gharama za kukodi midude hii hapa, lakini vimekuwa vitu vya kawaida. Ameweza kusafirisha pia familia yake kutokea Dar es Salaam kwenda South Africa kwa ajili ya hili jambo. E bana, utakubali kwamba Kenya wamemheshimisha sana Diamond Platnumz. Lakini ndugu zangu wa Kenya, kwenye hili mko na kitu cha kujifunza, ni kama ambavyo nimekujulisha pia kwamba Eric Omondi yeye amezungumza kiundani zaidi juu ya kile ambacho kimefanyika na moja kati ya wagombea kutokea nchini Kenya ambaye ameweza kutoa pesa hiyo. Sema fresh, nianze na hii pesa ambayo imetolewa, lakini pia nije na ujumbe wa Eric Omondi. By the way, pia nimekujuza kwamba ujumbe wako mimi naaminia sana pale ambapo utanitumia sasa hivi na ukanambia pia unajisikiaje kwa hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Wanasema siku zote mtu yeyote ambaye anapambana matunda yake utayaona tu, na kuna sehemu mwingine pia wanasema aliyenacho huongezewa. Huongezewa kwa sababu hukitafuta kingine kwa nguvu, sio kwamba kinakuja tu. Lakini baada ya kukutajia pesa hii pia utakubaliana na mimi kwamba jitihada za Simba zimempa hiki ambacho tunakiona leo kwenye maisha yake. Mwacheni aishi vile ambavyo anaishi brother yetu bwana, au vipi vipi? Sema fresh, twende mbele turudi nyuma, muite Simba, au twende mbele huko huko tusirudi nyuma, brother kaupiga mwingi. E bana, pesa ambazo amelipwa Diamond Platnumz kwa mujibu pia wa chanzo cha habari, Diamond Platnumz amelipwa pesa za Kitanzania ambazo ni takriban shilingi milioni 196 za Kitanzania. Kwa Kenya ni kama milioni 10 fulani hivi nafikiri, nitakuwa nimekaa humo. Kama siko fresh pia utanicorrect, lakini hivi ndivyo mambo zinavyokwenda bana. Milioni 196, yani ilibaki kama 4 fulani hapo tupate milioni 200 kwa ajili ya performance kali ya Simba pale nchini Kenya. Madensa wote walisafiri wakaelekea nchini Kenya kutokea TZA Tanzania, lakini Mkurungwa alitokea South Africa akaelekea Kenya. Kwa hiyo utagundua pesa nyingi ambayo imetumika hapo. Nafikiri ndio maana pia helikopta tumeambiwa ya Chibu inatua hapo Bongo, nadhani siku ya kesho baada ya kuingiza mtonyo mrefu pia huwapa ambao umeongeza pia kipato kwenye kazi zake za kimuziki. Takriban shilingi milioni 196, hiyo ndiyo pesa ambayo Simba kutokea mbuga ya Tandale amelipwa ili kuwaburudisha Wakenya pale nchini Kenya. E bana, Wakenya mna jambo gani hapa? Eric Omondi anasema kiukweli wamekosea kumleta Diamond Platnumz kuperform pale kwa kulipwa pesa hiyo, lakini achana na pesa, tatizo ni kwa nini amekuja kuperform Diamond Platnumz kwenye siasa za Kikenya akiwa hata maisha ya Wakenya ambao wanayazungumzia wanasiasa wa Kenya hayamuhusu wala hayafahamu. Wamekosea kwa sababu ilitakiwa aletwe msanii wa Kenya. Lakini pili, anasema ana deserve Diamond Platnumz kwa kuwa amekuwa ni mpambanaji mzuri na anayewakilisha vizuri East Africa. Kwa hiyo hii ni uzembe wa wasanii wa Kenya kuto kujituma kwenye kazi Na kusababisha wasanii wa nje kuweza kupewa nafasi kubwa kama hizi hapa. Kwa hiyo yeye anamaanisha kwamba Wakenya hili ni fundisho kwao, wala si kitu cha kuumia. Wajua wanafeli wapi mpaka wanakosa fanbase kubwa, ili mradi Diamond Platnumz atoke Tanzania ndio aje afanye kazi hii. Wasanii wa Tanzania wamekuwa wakilalamikiwa sana kwenda nchini Kenya na wanadaiwa wakienda kule wanapiga pesa nyingi ambazo hata Wakenya wenyewe hawapigi, na wamekuwa pia mziki wao ukipendwa sana kutokea nchini Kenya. Lakini tatizo kubwa zaidi inaonekana kama media za Kenya zinatoa nafasi kubwa sana kwa wandugu zetu kutokea huku nafikiri Tanzania. Yaani ni kama wa TZA bana wanapigwa sana nchini Kenya. Lakini mimi nafikiri hapa kwa upande wangu nimekuwa naifikiria mara nyingi, sidhani kama ina ubaya wowote. Yaani iko hivyo. Kwa mfano hata Tanzania mziki wa Nigeria unapigwa sana. Hii ni kwa sababu ni mziki ambao umependwa, hauwezi kuzuia. Hakuna mtu ambaye anahitaji kufanya biashara ambayo haina wapenzi au mashabiki, hakuna. Kwa hiyo nafikiri ni mziki wa Tanzania sasa hivi ndio umefikia hapo. Cha msingi wa Tanzania ni kujipanga, tusije kuanguka, kwa sababu hivi ndivyo Wakenya wanavyomind, wanavyotuona tunazidi kuchukua mitonyo yao. Milioni 196 hizo zimedondoka Tanzania kwa mnyama mkali Simba Diamond Platnumz. E bana, unalipi juu ya hiki ambacho kimefanyika kutokea Kenya? Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. Nategemea pia ujumbe wako. See you next time.